Miti, ni hii candlestick ama ni hii bakuli ama ni hii mifereji, ni sehemu gani inasema hili ni kanisa?
Au ni mifereji.
Ha? Candlestick, Ufunuo 1:20. Tusomee tu Ufunuo 1:20, mtu mmoja atusomee
Ni Roho wa Mungu amemfunulia hiyo.
kabisa kabisa. Candlestick, Ufunuo 1:20, mtu mmoja atusomee. Kwa hivyo hapa tunaongea kuhusu hekalu la Suleimani.
Nasema, siri ya nyota zile saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume
Siri ya nyota saba zile ulizoziona katika mkono wa kulia
na ya vile vinara saba vya dhahabu.
na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Vile vinara saba ni makanisa saba.
Sawa.
Hizi ni vinara vingapi hizi?
Ningeomba jambo moja, rudi tu nyuma ichukue ile nini quotation ile muondoko pale, hiyo ya hivyo ni sawa.
Iko sawa? Tuendelee ama?
Inaweza nukuu tu.
Okay.
Rudi nyuma, rudi tena.
Iko mwisho?
Hapo.
Ah, hiyo sasa enda mbele.
Anzia hapo akirol pole pole tu.
Sawa sawa.
Sawa.
Okay.
Na
Kwa hivyo vinara vingapi?
saba.
Saba ni makanisa saba.
Sawa.
Hizi ni vinara vingapi viko hapa? Ni vinara vingapi viko hapa? Kwa sababu kuna confusion imekuwa kuhusu ni vinara
Hizo ni 7.
Aha, mwingine
Hizi ziko hapa ni 7.
hizi ni saba. Nani mwingine?
vinara saba.
Na kuna zingine pale mbili.
Na kuna zingine hapana, mimi naongelelea hapa hivi. Kuna vinara vingapi hapa?
Hapo kinara ni kimoja kikiwa na taa saba.
Kwa nini tena unasema ni vinara saba?
Umebadili.
Kinara kimoja huwa kinabeba mataa
Saba.
Saba.
saba. Kwa hivyo hiki ni kinara kimoja, kumaanisha hii ni kanisa moja ambalo liko na ukamilifu wake duniani kote.
Moja.
Kama kanisa la Laodikia liko hivi sasa, kinara kimoja hivi, alafu makanisa yote duniani yanawakilishwa na
Hizo
Mataa.
complete, iwe yako Amerika, yako wapi. Kwa hivyo hiki ni kinara kimoja, tusichanganye hapo, tuko pamoja? Kwa sababu watu wengi wanafikiria vinara saba ati ni ya kaka moja.
Ndio.
Kinara kimoja ni kama hiki, hiki pia ni kinara kimoja.
Kimoja.
Kwa hivyo vinara saba, kila kimoja kiko aje?
Hivyo hivyo
Kiko hivyo, kwa sababu kanisa la Mungu duniani aliko hapa Kapkuro peke yake, siliko hata Ukambani, siliko hata huko Western,
Ndio.
kabisa kabisa.
siliko ng'ambo. Kwa hivyo kuonyesha makanisa yote ambayo yako katika kanisa hili moja yako kila sehemu na yanawakilishwa na nambari ngapi?
Kinara
Saba, ambayo inamaanisha ukamilifu.
kamilifu.
Hiyo tutasoma baadaye. Sasa wacha tusonge mbele. Sasa tunaanza kusoma Biblia. Nani atatusomea Biblia akifuata? Kwa sababu sasa tunasoma Biblia.
Sawa.
Sasa tuko kwa Biblia. Chukua Kiswahili, mimi nitakuwa nafuatilia kwa Kizungu. Tunasonga mbele. Tuone ni kwa nini hekalu la Suleimani linakuwa sehemu hii, tena linakuwa sehemu nyingine kule.
Sehemu
Hiki ni kitabu gani? Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 22 mstari wa 5.
Inasema,
Aha.
Daudi akasema, Suleimani mwanangu akali ni mchanga bado na muororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nitaiweka akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa.
Mhm.
Tuendelee.
Endelea tu mstari wa 6.
Ndipo akamuita Suleimani mwanawe, akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba.
Mhm. Okay, kwa hivyo hapa tunaona Daudi anasema hii nyumba ambayo mwana wake ambaye ni nani? Ni Suleimani ataijenga, itakuwa ya umaarufu sana, kwa sababu amemweleza kwanza yeye ni mchanga, ni mororo, ni mtu ambaye kwa kufanya mambo kama hayo ako Ako sawa. Kwa hivyo akaita mwanawe ambaye ni Suleimani, akamwambia aje? Akamwambia,
Daudi akamwambia Suleimani mwanawe, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu.
Alafu
Lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya, wewe utajenga nyumba kwa ajili ya jina langu?
Wewe hutajenga nyumba, wewe Daudi hutajenga nyumba kwa jina langu kwa sababu ya hiyo kumwaga damu nyingi.
Wewe utajenga nyumba kwa ajili ya jina langu kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Tazama, utazaliwa mwana
Utazaliwa mwana
atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Suleimani, nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake. Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu,
Endelea tu.
Naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye, nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli.
Alafu
Sasa mwanangu,
sasa mwanangu,
Bwana na awe pamoja nawe, ukafanikiwe na kuijenga nyumba ya Bwana Mungu wako kama alivyonena kwa habari zako.
Asante. Na naamini tumeelewa chenye kimezungumziwa hapa, ya kwamba Daudi alikuwa na nia la kujenga hekalu kwa ajili ya Bwana, lakini Bwana akamwambia aje, hiyo nia yako ni nzuri, lakini kwa sababu umemwaga damu, umefanya vita, umefanya mambo mengi ambayo ni ya umwagaji wa damu, basi hii nyumba wewe sio wewe utajenga, itajengwa na nani? Na mwana wako ambaye ni nani? Ni Suleimani. Hivyo basi akaambiwa, Daudi akachukua hatua, akakusanya yale materials, sijui tutasema aje, Vifaa vyote vyenye ni vya kujenga nini ile hekalu, na akaongea na mwana wake ambaye ni Suleimani, akamwambiaje?
Vifaa.
Akamwambia sasa, Bwana ameniagiza hivi na hivi, akamweleza kabisa. Na Suleimani anaambiwa aje? Ati Mungu mwenyewe atafanya utawala wa Suleimani usiende kwa vita, huo umefanya nini? Umetulia. Kwa hivyo Mungu anaweza weka maadui zako wafanye nini? Watulie tu.